UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. Noma sana, noma sana. Oh. Najiuliza swali sijui kwa nini mimi na kaka tuelewani, hata wake zetu hawasalimiani, kisa ni mali ndo hatupatani. Kuna wengine wanagombana gombana, wakiamwaga wanapigana pigana, kuna wengine wanarogana rogana sababu ya mapenzi. Kisa UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewa.
Sasa tukitoka hapa na hiyo miguu yako hiyo, wewe mbele, mimi malizia.
Unabaki hapo hapo.
Unasemaje?
Ah, we nyuma, we nyuma.
Tukitoka hapa mimi, wewe mbele, mimi malizia.
We nyuma.
Wewe jifanya mnazo. Mwanaume ndondo kama nini? Wewe unaishije wewe? Mimi nitakunyoosha.
Nimalizia kindondo kama kapu ya Klausi basi.
UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. Noma sana, noma sana. Oh. Najiuliza swali sijui kwa nini mimi na kaka tuelewani, hata wake zetu hawasalimiani, kisa ni mali ndo hatupatani. Kuna wengine wanagombana gombana, wakiamwaga wanapigana pigana, kuna wengine wanarogana
Haya. Changanya miguu hiyo.
Eh?
Changanya miguu.
Masawa.
Ah, twende.
Sawa.
Wewe subiri kwanza tu twende tunaenda pamoja pamoja. Unataka kukimbia, unataka kwenda wapi?
sababu ya mapenzi, kisa mapenzi. Oh. Oh. Kuna muda nawaza mpaka nachoka, naona dunia imebadilika.
Uko poa kidogo?
Safi.
Sasa wewe samani kidogo. Haya, kipi kikuninishacho kidogo? Maana nakuona toka umekuja hapa yani umenuna kidogo. Unanuna nini kidogo?
Sikia nikwambie. Nimekuja hapa sijaje kushangaa miti, sijaje kushangaa wewe. Naomba uongee niondoke.
Hebu acha kutembea sana wewe.
Baby, hivi kweli uko serious kweli jamani eh?
Unaona nipanga.
Sikiza, naomba ngombe kitu kimoja. Mimi tusiende kule nyumbani. Umesikia? Tusiende. Hebu niachie mimi. Mimi nimekuahidi hili jambo nitalifanya na yule mwanamke atatoka pale nyumbani kwangu. Lakini sasa kusema tukurupuke hivi, tukurupuke kurupuke itakuwa sio ustaarabu. Ah, tunaenda. Unataka kwenda kufanya fujo. Nini kitatokea sasa?
UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. Noma sana, noma sana. Oh. Najiuliza swali sijui kwa nini mimi na kaka tuelewani, hata wake zetu hawasalimiani, kisa ni mali ndo hatupatani. Kuna wengine wanagombana gombana, wakiamwaga wanapigana pigana, kuna wengine wanarogana rogana.
Yaani hicho ulichokasirika wewe Mage kidogo, mimi nishakifahamu kidogo, sawa? Yaani wewe ulichokasirika labda kidogo, unajua labda mimi sitaki kutoa mchango kidogo, lakini la hasha kidogo, mimi sipo huko kabisa kidogo, eh? Kuna jambo la umuhimu sana nilichokuitia hapa ili niweze kuzungumza na wewe kidogo, tuweze kung'amua kidogo, king'amunike kidogo. Sasa unavyoninunia mimi hivyo kidogo, hebu jaribu kuwa basi romantiki kidogo jamani, eh? Unakuwa kama Mnyakyusa kidogo.
Kwa hiyo unanitengeneza. Yaani unanipanga mwenyewe eh?
Sio kama nakupanga, unaweza kaenda pale, wewe hapo ulipo ushapiga vitu vyako.
Eh?
Unaweza kaenda pale ukafanya fujo, akaenda kushtaki polisi, umekwenda labda umempiga, unapaka kesi ya mauaji, unakwenda unafungwa kifungo cha maisha. Yote ya nini? Yote ya nini?
Hivi tulivyokuwa pale.
Tizo.
Yaani kwa nini hujanitengeneza, yaani umeona tumefika hapa unanihamisha na unajua kabisa nishakula vitu vyangu.
Kwa nini jamani kidogo? Anyway, tuachane na hayo kidogo, sawa? Mimi kuna jambo hapa la umuhimu sana nimekuitia hapa tuweze kuzungumza kidogo. Sasa sika nusu sika robo kidogo, sawa? Mimi bwana nilichokuitia hapa kidogo ni jambo hili moja tu kidogo. Japokuwa mimi na wewe kidogo tulifarakana kwenye swala la michango kidogo. Labda unajua mimi labda sitaki kutoa michango kidogo kwenye harusi ya kaka yako au kwenye ndoa ya wifi yako kidogo, lakini sio hivyo kidogo. Sasa basi tuachane na hayo kidogo. Kwanza samahani kwa kukusumbua kidogo, tena samahani sana kidogo, lakini kiukweli kidogo kuna jambo ambalo acha tu nikwambie tu ukweli kidogo, eh? Hebu jaribu kukaa chini na familia kina Shazi kidogo, wamtafute mtu mwingine kidogo, sawa, wa kugawa vijora kidogo, sawa, pamoja na kadi za michango kidogo. Wewe wanamwachia bibi harusi kidogo, anapigwa na jua kidogo, anapigwa na vumbi kidogo. Jamani kweli kidogo.
Kuna muda nawaza mpaka nachoka, naona dunia imebadilika, au umetuletea gharika. Udadia, oh dadi, kaka nataka niue, nataka ni
Wifi. Vipi maana mbona unakuja yani una mawazo?
Yaani acha tu. Mimi namtafuta Shazi.
Shazi kafanyaje tena?
Ndio.
Sikuhamishi, sikutengeneza.
Unanitengeneza.
Wewe niachie mimi. Mimi nimeshakwambia wewe ndio utakuja kuwa mama mwenye nyumba wangu. Yule atatoka, lakini sio unapotaka wewe. Yule atatoka kidogo kidogo, lakini unataka tu group tu ndani. Miguu kama nyundo. Ya nini yote? Tutumie akili.
Hivyo kweli mzima wewe? Eh? Yaani umenitoa kule tumefika hapa unaanza kunihamisha, unanihamisha huku, unanipeleka huku. Yaani unanitengeneza mwenyewe. Eh?
Hapana, sikutengenezi.
Sasa sikiliza. Mimi leo nimekuelewa. Leo nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri. Si umeamua kuni sasa nimekuelewa. Ila kwa sharti
Hebu ishia hapo hapo. Shazi anagawa kadi. Shazi atawezaje kugawa kadi hata barua sisi hatujapeleka? Hebu hizo taarifa za uongo sitaki kuzisikia.
Mage, nisikilize kidogo. Mimi ni mtu mwenye akili zangu timamu sana kidogo, sawa? Mimi nimemuona mwenyewe Shazi kidogo, nimemshuhudia kwa macho yangu haya mawili kidogo. Shazi anagawa kadi za mwaliko kidogo, pamoja na madera na vijora kidogo. Anapita tena dera lake kalifunga hapa ndi mafundo kidogo. Namuona tena namuita kabisa, Shazi, miangu Shazi, nataka kuzungumza na wewe kidogo. Shazi huyo anapita na sasa kidogo, labda kakako kakudanganya kidogo. Hilo swala la kusema hata barua hajatoa.
Sikia nikwambie kidogo. Mimi kakaangu namjua. Na kakaangu hawezi kufanya jambo bila kunishirikisha mimi. Ushanisikia? Na kakaangu mpaka anampata ule mchumba, mimi taarifa ninazo. Hawezi kutoka pale nyumbani kurupu kurupu kupeleka barua kwa kina Shazi bila mimi kupata taarifa. Wewe ni muongo.
Nimekutana na blaza. Yamekutana na blaza kanikomelea sana. Mimi Shazi sikutana naye leo tangia asubuhi. Sasa nimekutana naye blaza anakuja ananiambia mimi sijui nini, sijui ananitishia anda kunikata miguu Shazi kwa sababu haonekani. Wanasema umekutana naye barabarani, sijui kachanganyikiwa, mimi sijui.
Hivi wifi, umeenda kwa yule mganga ulioniambia?
Mimi ndio mguu umetokea kwake. Nimekuta milango imefungwa, yeye mwenyewe hayupo, nimechoka hatari ndugu yangu.
Maadamu umekuja kuniambia mimi wifi yako, tutamtafuta. Acha wewe zungukia huko, mimi nazungukia hivi, tutamtafuta ili mradi tu tuwe na mawasiliano.
Fresh, hamna shida.
Shaiti gani?
nibebe. Hebu inuka mtoto wa kiume.
Hebu nibebe bwana.
Ah, sawa sawa.
Weka mgongo huo.
Sawa.
Weka mgongo huo mimi nipande.
Haya, sawa sawa sawa.
Na ole wako nidondoshe.
Sikudondoshi.
Yaani ukidondosha mimi tunaenda kwa mkeo.
Sawa.
Weka mgongo huo.
Tayari shaweka mgongo. Panda vizuri. Yaani umekuwa kama wale watu wa TANESCO wale. Oh, sikudondoshi.
Ukinidondosha, hey, tunaenda kwa mkeo.
Baba uliye mbinguni niokoe.
Haya.
Mama.
Hapo kweli, hebu twende huko.
Ai, wewe. Vipi nikuweke na muziki?
Bwana, mimi nimekwambia nibebe.
Sawa. Yaani kama gari ama nakuwekea na muziki kabisa. Tum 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 cha tum tum cha tum cha tum cha tum cha.
Hebu twende bwana. Fanya haraka jamani.
Yaani nikwambie kitu kimoja kidogo, sawa? Kaka yako ana mbambamba nyingi kidogo. Na nishakueleza toka awali kidogo, sawa? Kaka yako tabia za uongo anazo kidogo. Na akidanganya mpaka shetani mwenyewe anasema huyu jamaa kanizidi cheo kidogo. Lusifa anataka kumpa uongozi kidogo, sawa? Mimi nakwambia tu ukweli kidogo. Muda huu kidogo, Shazi inabidi akae ndani kidogo, sawa? Apakwe machicha kidogo, sawa? Akae ndani atulie kidogo, atoke mtoto mweupe kidogo, ngozi laini kidogo, anenepe mpaka bwana harusi kidogo, aone hiki chombo ni kipe kidogo. Sasa wanavyomzurulisha hivi hao kidogo,
Nimechoka kusikia ngonjera zako kila siku. Nikajua unanipigia simu unanitia kitu cha maana nije kuchukua mchango, kumbe unanitia umbea. Na siku nyingine ukiona unaombea sitaki kunipigia simu. Ushanielewa? Na ukitaka uongee na mimi subiri shughuli ya kakangu kishaisha ndio unipigie simu. Ushanisikia?
yamekuwa hayo tena kidogo.
Ndio nishakwambia.
Nisikilize nikwambie kidogo, hebu kuwa romantic kidogo, sawa? Hayo mambo unayoyasema hayafai hapa kidogo, na mimi nishakwambia kidogo, sawa? Kama mchango nitakupa. Sasa kelele za nini kidogo? Ugomvi wa nini kidogo, eh? Hebu basi kuwa romantic basi bebi wangu jamani, Mage.
Mimi ndio nishamaliza. Yaani hapa nimekaa masikio yote yananiuma. Na kuanzia leo katika mdomo wako Mage umtoe.
Kwa hata nikitaka kukupa mchango nikae mbali na wewe kidogo.
Ndio nishakwambia.
Wewe Mage kidogo. Wewe nisikilize nikwambie kidogo, sawa? Katika kijiji hiki kidogo, handsome boy nimebaki mimi peke yangu kidogo. Sasa unaponiletea malingo kidogo, utaolewa na nani kidogo? Shauri yako kidogo. Wazee wagane wapo hivi kidogo, wanawatafuta mabinti kama nyinyi kidogo. Sasa nengeneka uingie kwenye miziki yao kidogo. Na kubembeleza kama hutaki, si unasema kidogo. Kwani lazima kidogo? Binamu mwenyewe kinyama cha hamu kidogo.
Salama. Simama hapo hapo. Njoo hapa.
Kuna nini tena mke wangu?
Nimekwambia njoo hapa na maongezi na wewe.
Sasa kama maongezi tuongelee ndani jamani, toka nje tena tuongee nje tena. Kweli?
Njoo kae hapa.
Tuongee nini tena mke wangu tena?
Nina mazungumzo na wewe, njoo hapa tuongee.
Vipi tena mbona bila taarifa?
Yaani afadhali nilivyokukuta.
Ah.
Kaka, kwani mimi nimekukosea nini? Wewe kuhusu prosesi zote za yule binti unapanga unanishirikisha. Wewe leo kakangu wa kutoka hapa kupeleka barua bila mimi kuniambia.
Dada, haiwezekani. Mbona jambo kubwa sana na siwezi kufanya bila wewe na mwenyewe unajua. Wewe ndio mshauri wangu wa kila kitu. Na hakuna kitu nimeweka kuficha katika hili. Wewe taarifa umezitoa wapi?
Kila mtu hapa mtaani anajua Shazi anatembeza kadi, anatembeza vijola. Wewe dakika za mwisho kaka unakuja kuniambia wewe uelewi chochote wewe.
Sasa kama maongezi tuongelee ndani jamani, toka nje tena tuongee nje tena. Kweli?
Njoo kae hapa.
Hebu tuongelee ndani, acha masiala bwana.
Ningekuwa nataka kukaa ndani ningekaa ndani. Njoo kae hapa tuongee.
Bwana tuongelee ndani bwana, mke wangu bwana, pressure, acha masiala bwana.
Hivi unafikiri kuna siri hapa duniani? Eh?
Nini nifanya nini tena?
Au unavyoona watu wanavyokuona mimi ndio siji kuambiwa? Wewe kutoka bara na jua kali lote hili. Hata aibu huoni mchana kweupe.
Mimi nimetoka baa mimi mke wangu. Mimi nimetoka baa. Ah, baa hiyo nimetoka na nani? Saa ngapi nimeenda baa mimi?
Hivi ukiniangalia mimi naendana na yule mwanamke wako?
Mwanamke?
Eh.
Mwanamke gani? Jamani, mwanamke gani tena mke wangu mimi? Yashakuja mengine. Haya, mwanamke gani? Huyo mwanamke gani nilokuwa naye mimi baba? Mbona kila siku maneno? Kila siku uchoke unisingizia matatizo matatizo, kila siku unanisingizia mambo tu. Mwanamke gani nilikuwa naye? Mwanamke gani? Hebu niambie. Yupi mwanamke? Precious. Au umenichoka?
Sikia nikwambie kakaangu, katika maisha mtu akunyimi maneno. Mtu atakunyima chakula ila sio maneno. Wewe ulifanya hivi ukaona siri, ukajua mimi sitojua, lakini mimi nina watu wanaonizunguka.
Haiwezekani dada. Yaani mimi nakwambia swali haiwezekani. Na kama kweli hilo swali unalozungumza lipo, basi hapa kuna kamchezo kanaendelea ambako mimi sikafahamu. Hem, subiri kidogo.
Yaani mimi nafanya mpango yaani muelewane na ndugu yako, leo hii wewe kwenda kutembea na yule mwanamke kweli? Anaanza kuwa na mimi kweli? Yaani sikutegemea. Kiukweli sikutegemea kama mume wangu kweli wewe unaweza kufanya hivyo. Mimi nasema mjomba kaja, alhamdulillah kwamba swala linaenda linaisha. Wewe unaenda kunilipizia mambo kama yale kweli? Sasa sikiliza. Wewe tunaona tunakuendea siku. Sasa sikiliza, mimi naenda zangu nyumbani, sawa eh? Utakapoona mimi nina umuhimu kwako, utanifuata nyumbani kwetu.
Wewe unaenda wapi? Mimi nimekuoa kwenu kufuata nini kwenu? Masuala yangu mimi na wewe kwenu, yani ukapata nini kwenu? Kwenu ukapata nini? Tukae tuyamalize. Niambie nani kakwambia mimi nilikuwa na mwanamke?
Si mwenyewe patikani.
Ila sawa, mimi naenda. Ila kaa ukijua mimi ni ndugu yako, na chochote utakachokifanya mimi nitakijua.
Kuna muda nawaza mpaka nachoka, naona dunia imebadilika
Sikiza ngombe kitu moja. Nimekutolea barua, nimekutolea mahali, nimekuoa kwa sherehe, ukumbini, MC, mziki, video camera, madensa walikuwepo, watu wamekula, mishampeni imemwagwa, watu wamekunywa, walokunywa soda wamekunywa. Alafu leo hii uondoke kirahisi kwenu. Mimi ndo nimekutolea mahali. Mimi ndo nimegharamia sherehe yako yote. Umenielewa eh? Nimewaleta madensa pale kutoka wapi? Kutoka Kerege, kina sijui Alimakuku, nimewaleta kuja kutoa show pale. Leo hii unaniambia unaondoka kiolela holela. Sikiliza, mambo yangu mimi na wewe tutayamaliza wawili tu. Mimi nilikuwa na mwanamke, mimi mke wangu. Hapa panachimbika hapa. Njoo niambie nilikuwa na mwanamke wapi?
Hebu niache, niache.
mpaka nachoka, naona dunia imebadilika, au umetuletea gharika. Oh, dadi, oh, dadi, kaka nataka niue, nataka nitoe roho, kaka nataka niue mimi, ekisamale nitoe roho, natoa na roho ya rangi kwa mali alizoacha baba,